Namshukuru Mungu kwa ajili ya habari ya kitambaa cha upako. Nilichukua vitambaa vitatu nikampelekea mama yangu na mdogo wangu mmoja yuko nje ya nchi. Mdogo wake, mtoto wake alikuwa anaumwa, alipata vidonda kutoka tumboni mpaka mdomoni. Kwa hiyo alikuwa na wiki nzima hawezi kula wala kufanya chochote. Kwa hiyo aliponipigia simu akanitumia picha, mimi niliomba sana kwa ajili ya uponyaji na kulifaa shuhuda ambazo zilitolewa kwa ajili ya kile kitambaa. Nikafungua ile picha, nikalaza, nimeweka kitambaa juu ya ile picha. Asubuhi mama yake ananipigia simu anasema mtoto wangu amepona, alikuwa hawezi kunywa uji, nimempa amekunywa, na akanitumia picha. Kwa kweli ule uvimbe ambao alikuwa amevimba uso mzima, mdomo umeanguka, ukawa umeanza kurudi katika hali yake.
Mtu aliye Ulaya, kitambaa kiko Tanzania kupitia picha, mtandao, simu.
Ndio.
Je, wewe ambaye unacho?
Ushuhuda wa pili, shuhuda wa pili ni mama yangu alikuwa na mambo yake anafuatilia, lakini alikuwa anahusisha ndugu.
Haleluya.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi hivi, kama wanafika hatua kama ya kugombana kabisa, haki yake wakawa wataki kumpa. Kwa hiyo nikachukua kile kitambaa nikampelekea, nikamwambia mama, hii kitambaa kinatenda miujiza na mimi nimekiombea kifanye mambo yako yaende. Kwa hiyo mamangu akakichukua kile kitambaa, uzuri ameokoka, akaanza kukiombea pia. Kwa kweli juzi wameachilia haki zake zote wamempa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ushuhuda wa tatu, namshukuru Mungu, nilikuja kushuhudia hapa siku ya Thanksgiving kwamba nilikuwa nafuatilia ofisi fulani ya kuweka biashara. Namshukuru Mungu, siku ile ile ambayo tumeoshwa miguu mahali hapa, nilipofika pale nikakanyaga, nikasema kwa sababu jana nimeoshwa miguu, ninapokanyaga mahali hapa nimemiliki. Kwa hiyo nikachukuliwa na kiongozi kupelekwa ofisi tatu. Nashukuru Mungu hakuna kiongozi hata mmoja aliyepinga, na nikapewa ofisi na nishaanza biashara.
Yesu yu hai. Na mimi na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuoshwa miguu. Siku hiyo nikaa niliandika maombi kama 10 hivi. Katika ombi mojawapo niliandika ombi, kuna anti yangu mmoja huwa anakuja kusali, lakini anatokea mbali sana. Anatoka kule uwanja wa Azam kule Chamazi. Kwa hiyo alikuja siku moja hapa, akaja akaabudu pamoja nasi, alikuja nyumbani kwangu akaniambia, "Anti, napitia changamoto moja mbili tatu." Mama yake mzazi alikuwa ameokoka, baadaye akageukia upande wa pili, akaanza kwenda kwa waganga. Akaambia kwamba mwanangu, angalia kile biashara unaifanya haifanikiwi, naomba sasa tuache kumtumikia Mungu, naomba tuende kwa waganga. Akaambia, lakini anti, mimi siwezi, na nishakuja kwako, nishatuonyesha njia. Kwa hiyo naomba tuweke jambo kwenye maombi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaandika ile ombi. Nikasema Mungu, naomba ukumbuke familia ya binti huyu, kumbuka mama yake, kumbuka yani apangue kila na ufahamu ambao wakwenda kwa waganga. Namshukuru Mungu, wiki iliyopita akaanza kutoa majibu. Akasema mama, yani saizi habari za waganga hana tena, ameacha kabisa kwenda kwa waganga, na amesema kabisa huyo Mungu mnayekaa kumtumainia ni Mungu yupi. Kwa hiyo na mimi nikaja nikampa naye mafuta ya upako. Kwa hiyo nakaa naomba. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ile roho ya kwenda kwa waganga imeondoka kabisa. Kingine namshukuru Mungu sana kwa eneo la kazi yangu. Nilikuwa naomba Mungu sana, nilikuwa napigana sana Mungu sana kuhusu muda wa kuja kumtumikia yeye, lakini nikawa sijui ni njia gani ambayo nataka kufika kutokana na wingi wa kazi, kutokana na ratiba za kazi zilizopo. Lakini nikamshukuru Mungu sana, siku ya Jumatano wakanipa barua, wakaambia kwamba tumekutoa hapo kwenye iko cheo chako, tunakupeleka unaenda head office, ukafanya kazi head office, tumeongea jukumu jingine. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni ushuhuda, kwa sababu najua saa hizi ratiba zangu za ibada, ratiba zangu za kumtumikia Mungu zipo sahihi, na nilikuwa nasema kwamba Mungu, sijui nitatokaje, lakini Mungu huwa na njia zake. Mungu huwa na plani zake ambazo kwa wanadamu kwa macho ya kimwili unaweza kuona kwamba ni jambo labda la kushushwa cheo au kufanya nini, lakini kwangu mimi ilikuwa ni ushuhuda, na nikasema Mungu nakushukuru hilo, na nikashukuru, nikamshikisha baba. Baba akasema kwamba hata sisi tulikuwa tunafurahi kwamba ni tupate mtu wa kutumika, lakini madam sasa upo huru, najua utatumika, utafanya kazi yako. Nikamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo napenda kutia moyo hata changamoto ya kazi inapotokea, kama somo ambalo alisema leo, hakuna ushuhuda pasipo changamoto. Hakuna kupandishwa cheo katika uungu pasipo kupitia changamoto za kimwili. Kwa hiyo changamoto za kimwili zisikuja kufanya ukaja ukaona shida ukasema kwamba Mungu ni kitu gani hiki? Yaani kumbuka kwamba ni hawajagusa moyo, wamegusa mwili ambao ni hali ya kawaida sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sasa hivi niko free, najua nitatumika hata kipindi cha maombi cha nini, najua nipo, yaani nipo huru kabisa. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mtumishi, mimi ninaposali wifi yangu ni yule mtu anapenda mambo ya kwa waganga nini, akaniambia mimi naamini tu wifi, hali ya mama sio nzuri. Nikamwambia nakutumia namba ya mtumishi, utampigia kwa muda wako, alafu nakutumia na picha ya mtumishi. Kama unaamini wewe shika tu hiyo picha, mwekee mama, atapona. Kwa kweli KCMC wamemruhusu akojoi damu, amepona, anaendelea vizuri.